بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. الحقوق والواجبات الزوجية لفضيلة الشيخ المزروعي حفظه الله تعالى. Na tumeona katika maqati zilizopita juu ya jambo la mwanzo linalowajibika kwa mwanamke wa Kiislamu kumtekelezea mumewe kama ni haki, na ikawa ina vipengele vingi ndani yake. Kadhalika aidan tukaona katika haki za mume juu ya mke, haki ya pili kwamba mwanamke asitoke katika nyumba ya mumewe isipokuwa kwa idhni yake. Na katika hili anasema aidha min huquqi zawji ala zawjatihi siyanatu irdhi zawji, mwanamke atakikana ahifadhi heshima ya mume, an tahfadhahu fi irdhihi wa fi malihi, amhifadhi katika heshima yake na katika mali yake, wa fi auladihi, na kwa watoto wake, liqauli llahi azza wa jalla, kwa kauli yake Allah aliposema fasalihatu, waliokuwa wema, qanitatun hafidhatun lilghaibi, ni wenye unyenyekevu, kwa maana ni watiifu tena wenye kujihifadhi katika muda ambao hawaonekani, bima hafidha Allah, kwa kile ambacho alichohifadhi nacho Allah. Anasema Ibn Kathiri, fasalihatu ay minan nisa, waliowema katika wanawake, qanitatun, qala Ibn Abbas wa ghairu wahid, ay muti'atun li azwajihinna, kwa maana wenye kujihifadhi, wenye kuwatii waume zao, muti'atun li azwajihinna, hafidhatun lilghaib, wenye kuhifadhi alghaib, ay tahfadhu zawjaha fi ghaibati, anamhifadhi mume wake anapokuwa hayupo, fi nafsiha, kwa nafsi yake, wa mali, na mali yake. Intaha kalamuhu fi tafsirihi. Qala wa min siyanati irdhi الزوج, irdhi الزوج, na katika kuhifadhi heshima ya mume, alla takhunahu, mwanamke asimfanyie khiana mume wake, bitatallu ila ghairi, kumtazama mtu mwingine asiyekuwa mume katika namna ya kumpenda, walau binadharatin muriban, hata kwa mtazamo wenye kutia shaka, au kalimatin fatina, au neno lenye kumfitini mwanamume huyo, au maw'idin ghadir, au yani miadi ya kwenda kinyume na misingi, wakapanga wakutane, au liqa'in athim, au mkutano ambao ni wenye uovu, yani makutano yenye uovu, akapanga miadi na ikawa kuna mauid yenye kuchoka na kikao ambacho chenye dhambi. Fahiya tasunu irda zawjiha, hivyo mwanamke huyo mwema anayelinda heshima ya mume wake, watuhafidhu ala sharafiha, na kuhifadhi utukufu wake mwanamke. Kama anna almar'ata yajibu alaiha an tar'a mala, kama vile ambavyo mwanamke anawajibika kuchunga mali ya mume wake, wa alla ta'khudha minhu shay'an, na kwamba asichukue chochote. Baadhi ya wanawake huwa wanajilimbikizia baadhi ya mali za waume zao bila idhni yao. Pengine mwanamume ni mtu wa kununua vitu na kusahau, yeye anachukua na anapeleka nyumbani, au anagawa, anawapa shughuli zake, au anawapa jamaa zake. Wa alla tatasarrafa fihi illa ba'da istisharatihi wa idhni, na kwamba mwanamke asiitumie mali hiyo isipokuwa baada ya kumshauri mume wake na kuruhusiwa. Wa turabbi auladaha ala hadha alkhuluq, na pia mwanamke huyo awalee watoto wake juu ya tabia hiyo, wasichukue chukue cha mtu, wawe na adabu ya kuomba. Baadhi ya watoto anapomuona mtu tu anakula kitu au amebeba kitu, yeye ataomba, atapeleka mkono, na wazee wake wapo, na pengine atamshajisha, mpe mpe mtoto mdogo huyo, unamfunza tabia mbaya mtoto huyo. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, walmar'atu ra'iyatun ala baiti zawjiha wa waladihi, na mwanamke ni mchungaji katika nyumba ya mume wake na mtoto wake. Aidan min huquqi zawji ala zawjati, vile vile katika haki za mume juu ya mtoto kwa mke wake, katika haki za mume juu ya mke wake, an taquma bi khidmati, mwanamke asimame katika kumhudumia mume. Wala yakhfa anna min alwadhaif at-tabi'iyya lilmar'a, na wala haifichikani kwamba katika yale majukumu ya kimaumbile ya mwanamke, qiyamuha bihaqi zawjiha, kule kuisimamia kwake haki ya mumewe.
Wa khidmat auladihi, na kuwasimamia watoto wake, wa tadbiri shuuni baitiha, na kule kuyapanga mambo ya nyumbani kwake. Hadha al-amal taqtadhihi al-hayatu al-mushtaraka baina az-zawjayn, tendo hili linahukumiwa na maisha ya ushirika baina wanandoa wawili. Kuna baadhi ya watu wana fikra mbovu na kusikia baadhi ya maneno yenye kusemwa na baadhi ya watu wenye sura za dini au mashekhe wasokuwa na utambuzi katika wanayozungumza, kwamba mwanamke kazi yake ni moja tu, yeye kufanyiwa jimai na kuzaa ni imemaliza. Kwa hiyo mwanamume atafute nje, alafu aje ampikie mume mkewe, aje asafishe nyumba, aoshe vyombo, apige deki. Haya mambo yapo, na haya mtu anayasema hali ya kuwa mwenyewe asipofanywa hivyo anakasirika. Si kuna watu wanasimama hapa wanazungumza juu ya usawa baina ya mwanamke na mwanamume. Ukimwambia sasa wewe kwanza leo tunakuita Asha, Mwanaidi, shosti wewe, anakasirika. Wewe unataka usawa, na huku ni sawa na la huku. Sasa wewe unasimama unasema kwamba mwanamke si wajibu kupika au kupakua usipopikiwa wewe. Umetoka shughulini huko na kazi zako, asipopika mke wako unajisikiaje? Lazima mtu achunge anachokisema. Wa huwa min almuhimmat alasasiyya, na hili ni katika mambo ya muhimu tena ya msingi fi tamasuki alusra wa saadatiha, katika kule kushikamana ukoo huo na kufurahi kwake na kuwa na utulivu na kupatikana saada katika maisha ya ndoa. Anasema faqad ruwiya anin nabi annahu qala law ta'lamu almar'atu haqqa zawjiha, anasema lau kama mwanamke angetambua haki ya mumewe, ma qa'adat ma hadara ghadauhu wa ashauhu, asingekaa mwanamke kwa muda wote kinapofika chakula chake cha asubuhi mwanamme na chakula chake cha jioni, hata yafurugha minhu, mpaka amalize. Kwa maana angekaa mwanamke anamtazama mumewe tu mpaka amalize chakula chake, amalize kula, amalize jambo lake lote. Lau ta'lamu almar'ati haqqa zawjiha, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema lau angetambua mwanamke haki ya mume wake juu yake, asingekaa pale kinapohudhuria chakula chake mwanamume cha asubuhi anapokuja nacho na jioni, mpaka amalize kukila chakula hicho, akikuwa anamtazama mumewe na kumhudumikia, kwa sababu jambo hili linampelekea kuitekeleza ile haki na wajibu wa mumewe juu yake. والحديث في صحيح الجامع الصغير. ولذلك نساء الصحابة رضي الله عنهن أجمعين، na vile vile wake za masahaba Allah waridhie, masahaba na wake zao wote, fahimu hadha al-amr, kike kiume wote walifahamu jambo hili, binisbati li khidmati zawji, kwa mnasaba wa kuhudumiwa nani? Mume. Fahadhihi Fatima radhiyallahu anha binti Rasulillah, bintu Rasulillah, huyu ni Fatima mtoto wa kike wa Mtume. Kanat takhdumu zawjaha hatta ishtakat ila Rasulillah, alikuwa akimhudumia mumewe mpaka akaenda kushtakia kwa Mtume wa Allah. Talqa fi yadiha min arraha, kile anachokipata katika mkono wake, yani tabu anaipata kule kutumia kitu katika kiwe kutumia kile katika matumizi yake ya nyumbani. Kwa hiyo alikuwa akifanya kazi kumhudumia mumewe. Huu ndo utaratibu. Mwanamke ni waziri wa mambo ya ndani, mwanamme ni waziri wa mambo ya nje. Wanasaidiana, wanashirikiana. Nyumba inalelewa na kutunzwa na kusimamiwa na mwanamke. Mwanamme wajibu wake ni kuhakikisha pako pazuri, ametengeza, ameleta ya wajibu juu yake. Lakini ukimwambia mwanamme atoke hangaike atafute alafu aje kupika, kama wapo hao ni sawa, wamejitolea mapenzi, lakini wajibu huu ni wa mwanamke wa Kiislamu. Mwanamke wa Kiislamu alifahamu hili, isio nafanya kazi ukajiona kwamba wewe ni mambo tu ya kusaidiana, wewe kutoka ndani ya nyumba mpaka upate idhini ya mume wako. Kadhalika anasema imekuja yale aliyosimulia Muslim kutoka kwa Asma binti Abi Bakar, anasema kuntu akhdumu Zubair khidmat albayt, nilikuwa mimi nikimhudumia Zubair namna ya khidma ile ya nyumba kabisa, kupika, kupakua, kusafisha. Wakana lahu farasun wa kuntu asusuhu, na alikuwa na faras na mimi nilikuwa nikimuongoza. Falam yakun min alkhidma shay'un ashaddu alayya min khidmati siyasati alfaras, hapakuwa katika kitu cha kumhudumia kizito juu yangu kuliko kumchunga huyu mnyama wake. Kuntu ahtashu lahu Wa aqumu alayhi wa asusuhu, nilikuwa namuokotea kuni, ahtashu lahu, nilikuwa namuokotea kuni, wa aqumu alayhi, na namsimamia, wa asusuhu, na pia namchunga na kumuongoza mnyama huyo. Hivi ndivyo walivyokuwa wanawake katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ili tuje kuliona zaidi katika darasa inayokuja na kutoa zile fikra mbovu ambazo baadhi ya wanawake leo wa Kiislamu eti na wao wamezishika, hatta asbaha ar-rajul yamshi wa fi jaybihi miftah lianna al-mar'ata lam tarji' litaftaha lahu al-bab, mpaka nafika wakati mwanamume inabidi atembee na ufunguo wa nyumba, hakuna mwanamke aliyerejea kumfungulia mlango. Haya ni katika mambo ambayo inapasa Muislamu kuyafahamu na kujua. Kwa hiyo hizi ni haki za mume juu ya mkewe, itakana mwanamke azitekeleze kwa mapenzi na ikhlas na ihsan,